Jina la Bwana libarikiwe. Majina yangu naitwa Rogers Salia, nimeokoka na mpenda Yesu. Namshukuru Mungu kwa kufika kwenye ibada ya leo ya asubuhi ya leo. Twende kwenye neno la Mungu kwa dakika chache hizi tulizonazo. Nataka nikufundishe kwa dakika chache. Miujiza mikubwa ni kwa watu wanaong'ang'ania. Miujiza mikubwa ni kwa watu wanaong'ang'ania. Hebu sema miujiza mikubwa. Sauti yako haijafika madhabahuni. Miujiza mikubwa ni kwa watu wanaong'ang'ania. Niko pamoja na watu ama niko peke yangu? Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura yake ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 15. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura yake ni ile ya 5 mstari wake ni wa kwanza hadi ule wa 15. Maneno ya Mungu yanasema haya: Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa ni mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa ni mtu hodari wa vita, lakini alikuwa ni mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akisema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nimpelekee mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mkononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule akisema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili umponye, ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli aliposoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niuue na kuhuisha, hata mtu anipelekee mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihi muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Mstari wa 8. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umerarua mavazi yako? Na aje sasa kwa Askofu Masawe, naye utajua kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Na Elisha akampelekea ujumbe akisema, enenda ukaoge katika Jordani mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia na utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakisema, baba yangu, kama yule nabii angalikwambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia ujioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Jordani, sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu, nayo nyama mwili wake ikamrudia, ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na makutano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Sema amen. Sema tena amen. Inua mkono wako juu, sema e Bwana Yesu, najiambatanisha na upako ulio kwenye hii madhabahu. Roho Mtakatifu ukanihudumie sasa hivi. Ninakataa mawazo mabaya, ninakataa roho ya usingizi, ninaikataa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu unihudumie sasa katika jina la Yesu, amen. Tumesoma maneno ya Mungu ijapo ni mengi kidogo, lakini kumbuka ninazungumza habari ya miujiza mikubwa ni kwa watu wanaong'ang'ania. Ili upate muujiza wowote ule ndani ya kanisa lazima uwe ni mtu wa kung'ang'ania. Hakunaga muujiza unakuja kiwepesi, ni lazima ung'ang'ane. Hebu sema kung'ang'ana. Kwa hiyo ili upate muujiza ukiwa hapa madhabahuni, ukiwa unaabudu kwenye hili kanisa, ni lazima uwe ni mtu wa kung'ang'ania. Sizungumzi habari ya muujiza ati umepona tumbo. Nazungumza miujiza mikubwa. Yaani kuna miujiza itendeke kwako mpaka masikio ya watu ya wawashe. Ni maombi yangu tunapoenda kumaliza mwaka huu miujiza mikubwa itokee kwako. Hata kama useme amina, miujiza mikubwa itokee kwako. Nazungumza habari ya miujiza mikubwa, mikubwa. Hebu sema miujiza mikubwa. Kwa hiyo ili upate muujiza wowote ni lazima uwe ni mtu wa kung'ang'ania. Tumesoma habari za mtu mmoja ambaye anaitwa Naamani. Maneno ya Mungu yanaeleza Naamani alikuwa ni jemedari wa jeshi. Alikuwa ni mtu aliyeheshimiwa na bwana wake na kiongozi wake. Lakini pamoja na yote hayo, maneno ya Mungu yanasema alikuwa ni mtu mwenye ukoma. Yaani pamoja na jeuri kubwa na cheo kubwa alichokuwa nacho Naamani, lakini bado alikuwa amepungukiwa. Alikuwa ni mtu mwenye ukoma. Naamani hakupenda ule ukoma ambao aliokuwa nao. Alitamani siku moja huo ukoma uondoke. Kama ni kufight, alijaribu kufight kupita kwa watu kadha na kadha ili ukoma uondoke, lakini bado haukuondoka. Unajua kwenye haya maisha unaweza kuwa na kila kitu, lakini bado ukapungukiwa na jambo moja. Ni maombi yangu Mungu atimize kile kilichopungua kwako asubuhi ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sababu tano zitakazo kusaidia upate muujiza. Sababu tano zitakazo kusaidia ili upate miujiza. Number 1, kubali kuwa una tatizo ili uweze kusaidika. Number 1, kubali kuwa una tatizo ili uweze kusaidika. Naamani, maneno ya Mungu anasema alikuwa ni mtu mkubwa, lakini pamoja na ukubwa wake aliyokuwa nao alikuwa na tatizo. Mabibi na mabwana ulioko kwenye hii madhabahu leo, ili upate kitu kutoka kwenye hii madhabahu, usiwe mjuaji. Usiwe mjuaji. Shida kubwa tunayo ya walokole wengi, waumini wengi ni wajuaji. Utafikiri wameokoka zaidi ya Biblia. Unapokuja kanisani hivyo, Mungu atakusaidia. Kuna watu wengi kanisani wajuaji kupita kawaida, hawataki hata kushauriwa. Huwezi fanikiwa kwa namna hiyo.
Ndio maana maandiko yanasema Mungu anaangalia wanyenyekevu wa moyo. Mungu anaangalia mtu mwenye moyo uliopondeka ili aweze kumhudumia. Unapokuwa na moyo kupondeka, Mungu atakuhudumia. Sema amen kama unanielewa. Kwa sababu ya kwanza, ona kuwa na tatizo. Naamani pamoja na yote aliyokuwa nayo, Bible inasema wale walichukua mfungwa mmoja wa Kiisraeli, binti mmoja. Yule binti baada ya kumchukua, alipomwona Naamani, alipopelekwa nyumbani kwa Naamani, alipomwona Naamani akasema, laiti bwana wangu angekutana na yule nabii aliyeko Samaria, hakika angemponya ukoma wake. Kumbuka huyu ni binti wa kazi. Alipomwona Naamani na ukoma akasema, huyu kuna mtu yuko Israeli, angemwona, angekutana naye, shida yake ingeondoka. Naamani akaletewa taarifa. Ile taarifa alipoletewa hakuleta ujuaji, hakuleta kwamba mimi ni bosi, wewe ni binti wa kazi, huwezi kunishauri. Alijua mimi nina shida, ninahitaji msaada. Maana yake acha niwe ni mpole, wacha ninyenyekee kwenye hii madhabahu, mimi nitapata kitu. Unapoiheshimu madhabahu, unapomheshimu baba yako kiroho, ni rahisi kupata kitu kutoka kwake kikaja kwako. Ukileta ujuaji ati mchungaji na familia naye vizuri, huwezi ukapata kitu kutoka kwake. Ili upate kitu kwenye hii madhabahu, iheshimu hii madhabahu, inyenyekee hii madhabahu, iheshimu hii madhabahu, utapata kitu kutoka kwenye hii madhabahu kitakuhudumia wewe. Namba 2, tenga muda wa kupata taarifa mpya. Tenga muda. Hebu sema tenga muda wa kupata taarifa mpya. Najua utanielewa tu. Sema amen. Sema tena amen. Amina yako imeenda Bagamoyo, haijafika hapa. Sema amen. Tenga muda wa kupata taarifa mpya. Naamani alipokuwa akitoka kwenye shughuli zake, alikuwa anatenga muda wa kusikia vitu vipya. Na ndio maana aliposikia binti yule wa kazi anasema, laiti bwana wangu angeonana na yule mtu aliyeko Samaria, hakika angemponya ukoma wake. Huyu Naamani alikuwa ametenga muda. Kuna time lazima utenge muda ili uweze kusikia habari njema. Na unafahamu duniani kuna taarifa kuu mbili, kuna taarifa njema na kuna taarifa mbaya. Hakuna anayependa taarifa mbaya, wote tunapenda taarifa njema. Tunapomaliza mwaka huu, ninamsihi Mungu wa baba yangu aliyeko mbinguni akuondolee taarifa mbaya, aweke taarifa njema kwenye masikio yako. Yaani wiki hii kama ni wiki ya taarifa njema, Desemba hii kama ni Desemba taarifa njema. Taarifa njema ingie kazini kwako, taarifa njema ingie kwenye afya yako. Ni nani anasema amina pale apokee? Taarifa njema ingie kwenye akaunti yako, taarifa njema ingie kwenye nyota yako, taarifa njema ingie kwenye familia yako. Kama unaamini, pokea upako taarifa njema. Alitenga muda awe anasikia taarifa. Alipokaa pale akasikia taarifa kwamba kuna mtu yuko mahali anaweza akakuponya, ili msaidia. Alikuwa anatenga muda, hata kama yuko busy, lakini anajua ikifika saa ya Bwana anaacha ubize, anaenda kumwabudu Mungu. Walokole wengi hatunaga muda, yaani hatutengagi muda. Wewe mpaka Jumapili tu Jumapili, wewe. Bwana asifiwe. Yaani wewe muda wako mpaka Jumapili tu Jumapili. Na wapendaga wale watu wa upande wa pili. Yaani yeye ikifika ile saa za kwenda, hata kama wateja wamekuja dukani, atafunga duka, hatauza, ataenda kumwabudu Mungu wake kwanza, alafu atarudi kwenye biashara. Hata kama umeondoka, anaamini Bwana Mungu wao atamletea mtu mwingine. Haleluya. Hii haina wateja. Haleluya. Tenga muda. Usipotenga muda huwezi kupata vitu vipya kwenye akili yako. Na ndio maana Bible inasema huko nje kuna uwezi, huko nje kuna vitu vibaya, lakini inawezekana huko nje ukasikia taarifa mbaya. Wewe taarifa njema utaipata wapi? Taarifa njema utaipata ukija kanisani. Yaani kanisani kwa Bwana ndio kuliko na taarifa njema. Wakati huko nje watu wanasema haiwezekani, kwa Bwana tunasema inawezekana. Wakati daktari amesema hautopona, ukija kanisani mchungaji anasema wewe umepona. Wakati watu wanasema huwezi kufanikiwa, madhabahu inasema wewe utatoboa mwanangu. Wakati watu wanasema huwezi kupata kazi, mchungaji anakuambia kazi umepata.
Njema. Inawezekana taarifa mbaya umepata huko mtaani, lakini nyumbani mwa Bwana kuna taarifa njema. Pokea taarifa njema kwenye moyo wako. Anasema pokea taarifa njema kwenye moyo wako. Pokea taarifa njema. Na ndio maana Ayubu marafiki zake walipokuwa wakimsema vibaya, yeye alisema ninajua mti utakapokatwa utachipuka tena. Ninajua kuna siku mimi nitachipuka. Ninajua kuna siku mimi nitachomoza. Ninajua kuna siku mimi nitabarikiwa. Ninajua kuna siku mimi nitapata vitu vipya. Jina la Bwana libarikiwe. Tenga muda wa kupata taarifa mpya. Tenga muda. Jitahidi kutenga muda. Ukisikia Jumatano kuna ibada, njoo ibadani. Ukisikia Alhamisi kuna ibada, njoo kwenye ibada. Kuna taarifa yako njema. Huko mtaani ziko ni nyingi, ni mbaya, lakini ukija madhabahuni mwa Bwana utakutana na neno lenye kulisha nafsi yako. Jambo la tatu, amini neno la nabii hata kama ni gumu, wewe amini. Amini neno la nabii hata kama ni gumu, wewe amini. Naamani, kumbuka alipopata ile habari njema ya kwamba kuna mtu yuko Samaria, ukienda naweza kukuponya, alichukua hatua ya imani, wala hakupuuzia, akachukua hatua akaenda. Tena akaenda akamweleza mfalme wake, akamwambia nimesikia kuna mtu yuko Israeli na imesemekana anaweza kaniponya. Mfalme akamwambia wacha niandike waraka kwa mfalme huyo wa Samaria. Waraka ukaandikwa haraka haraka. Ulipomaliza kuandika waraka ukapelekwa kwa mfalme wa Samaria. Mfalme wa Samaria anasoma waraka wala haelewi nini kinachoendelea. Anasema namtuma Naamani kwako, kiongozi wangu kwako, uje umponye ukoma wake. Lakini haelewi kuna mchezo gani unaendelea hapa katikati. Naamani akajifungasha, akachukua punda wake, akachukua msafara wake, wakaenda Samaria, waende wakutana huyo mtu. Na wakati walipoenda, alitegemea pengine angeonana naye kirahisi. Na alipofika, tunaona Elisha wala hakutoka kwenye jengo lake, akamtuma kijakazi wake Gehazi akamwambia nenda akamwambia ajichove kwenye mto Jordani mara 7 na ngozi ya mwili wake itakuwa kama ya mtoto mchanga. Yule jamaa alikasirika, akasema nalidhani bila shaka atatoka aje aniwekee mkono, aniombee kwa jina la Mungu wake, anipake mafuta, anitemetemee mate kwenye utosi, lakini mtu huyu wala hakutoka. Sikiliza, si kila jambo utawekea mkono ukapona. Tunaweza tukakuwekea mkono usipone, tukamimina mafuta juu yako, tukakupa na chumvi na kila kitu usipone, ila amini neno la Bwana. Neno la Mungu ndio master key ya kila jambo. Ukiamini neno litakufungua, ukiamini neno litakuweka huru. Useme tena amen. Sema tena amen. Wakati mwingine baba askofu hapa atakutamkia neno, wewe cha msingi amini hilo neno. Daka hilo neno, lifanyie kazi, utafanikiwa. Unaweza kutamani nimuone tu aniwekee mkono, akakuwekea mkono wala usipone, lakini akakutamkia neno ukapona, akakutamkia neno ukafanikiwa. Lakini pointi yangu ni nini? Anasema amini neno la nabii hata kama ni gumu, wewe amini. Na maana alipoambiwa aende ajichote kwenye mto Jordani, lile neno kwake ilikuwa ni gumu, hakuamini. Akasema kule kwetu kuna mito mizuri, ina maji mazuri na maji masafi. Aliniambia niende Jordani, mahali ambapo maji ni mabaya, maji ni meusi, haiwezekani. Sikiliza wewe, unachoambiwa na baba yako fanya, maana ndiko Mungu aliko. Ukileta ujuaji hautapata unachokihitaji wewe. Na maana alichotakiwa alitakiwa amini, aende mara moja. Akaambiwa nenda, akakataa, akasirika. Lakini wapambe wake akamwambia, bwana wangu, kwani si jambo jema tu ukiambiwa uende ujichovye? Si uende tu. Aliona neno ni gumu kwake. Mungu ni Mungu wa mambo magumu. Haleluya, haleluya. Mungu sio mambo mepesi, mambo magumu magumu, na utapita kwenye magumu alafu utatoboa. Utapitishwa kwenye nyakati ngumu alafu utaona upande wa pili. Halo, niko na watu ama niko peke yangu mahali hapa? Sikiliza, alichotakiwa atakiwa amini. Kwa mfano, Walipungukiwa na divai. Mama Yesu tunaambiwa alikuwa amealikwa. Mama Yesu anajua divai imetindika. Akaenda kuwafuata wale wana shughuli, wakawaambia lolote atakalowaambia fanyeni. Halo? Lolote atakalowaambia nini? Fanyeni. Mama Yesu alikuwa na uhakika na Yesu atakachotamka kitakuwa. Akiomba watafanikiwa. Atakalotaja kinywani mwake huyu mtumishi litatokea. Ukiamini maneno ya baba pale, atakalotamka, mwanangu utafanikiwa. Mwanangu utapata miujiza mikubwa. Hata kama usemi amini, utapata miujiza mikubwa. Wale watu walo shida yao ni kupata divai, na ni kweli divai imetindika. Baadaye Yesu anawaambia nendeni mkateke mabalasi mpeleke kwa mkuu wa meza. Wameenda kuchukua ile mapipa ya kuteka maji chooni, wakaenda wakateka maji wakapeleka kwa mkuu wa meza. Hata ingekuwa ni wewe usingekubali, lakini wakachukua yale mapipa wakateka maji wakaenda kwa mkuu wa meza. Maandiko yanasema walipokuwa wakienda, yale maji yakageuka divai njema kuliko ile ambao waliokuwa nayo. Nachotaka uelewe, waliamini neno la nabii, waliamini neno la Yesu, na walipoamini waliona mkono wa Bwana. Wewe amini maneno ya mahali hapa, utauona mkono wa Bwana. Hata watu wakupiga vita kiasi gani, achana nao. Wewe cha msingi endelea kuamini, endelea kuamini, endelea kuamini. Mbele ya safari Bwana atakutokea. Jambo la nne ndio nasema miujiza mikubwa ni kwa watu wanaong'ang'ania. Jambo la nne, miujiza mikubwa ni kwa watu wanaong'ang'ania. Miujiza Naamani aliyopata hakupata kirahisi. Naamani akakubali kwenda kujichovya kwenye mto Jordani. Na kwa kawaida kwenye ule mto Jordani alikuwa anasimama juu ya ukingo kama hivi. Kwa hiyo alitakiwa aingie kwenye yale maji, na alitakiwa awe anashuka, anazama kwenye maji, anamfunika mpaka juu, alafu anapanda tena juu, anajiangalia. Unanielewa? Halo? Tuko pamoja au ama umesinzia? Kwa Naamani alipokubali kuingia kwenye maji, alikaa juu ya ukingo wa yale maji. Kwa ilimpasa aingie kwenye maji, azame mpaka chini, then atoke tena ajiangalie. Kwa hiyo zoezi la kwanza likaanza. Na ukumbuke aliambiwa jichove mara ngapi? Mara 7. Kwa hiyo Naamani akaanza mara ya kwanza, akaingia kwenye maji, akazama mpaka chini, maji akamfunika, alafu akapanda, akajiangalia ile mara ya kwanza, hata dalili haoni. Nachompenda Naamani hakukata tamaa, akaingia tena mara ya pili, akazama akapanda, akaingia tena mara ya tatu, amezama amepanda, hata dalili yoyote hakuiona. Lakini moyoni mwake aliambiwa aende mara 7 na nyama mwili wake itakuwa kama ya mtoto mchanga, yani asipunguze neno wala asiongeze neno. Alipoingia mara ya 4 na mara ya 5, hata dalili yoyote hakuiona. Kinachonipa raha Naamani, umenielewa wewe, Naamani hakukata tamaa. Alipoingia mara ya 3 hakukata tamaa. Aliamini siku yangu ya uponyaji ikifika, ninajua nitauona mkono wa Bwana. Aliamini saa yangu ya kukombolewa ikifika, hakuna mtu anayeweza kuzuia. Ilipofika saa ya ukombozi kwa wana wa Israeli, hata Farao hakuweza tena kuzuia, maana saa ya ukombozi imefika. Inapofika saa yako kutembelewa na Bwana, hata tokee shetani gani hawezi akazuia muujiza wako. Alipoingia ile mara ya 7, maandiko yananifurahisha, eti alipoingia ile mara ya 7, kumbuka mara ya 6 hata dalili yote haone, lakini kwa sababu neno la nabii aliambiwa mara 7, alipoingia mara ya 7, alipopanda akaona nyama yake imekuwa kama ya mtoto mchanga. Ah, my God, my God. Yule mtu aliamini miujiza mikubwa ni kwa watu wanaong'ang'ania. Mabibi na mabwana, ili upate muujiza wowote, endelea kung'ang'ania, usikate tamaa, endelea kung'ang'ania, ushindi wako upo, endelea kukomaa, Mungu wako atakutokea. Watu hawa wanielewe. Ukisoma habari za kule Jeriko, maandiko yanatuambia kitabu cha Joshua, wala kina Joshua waliambiwa wazunguke Jeriko mara saba, na ile mara ya saba ukuta wa Jeriko utabomoka. Sikiliza mpendwa, Jeriko waliambiwa wazunguke itabomoka. Walizunguka siku ya kwanza wakachoka, wakakaa, lakini hawakukata tamaa, wakainuka tena, wakazunguka, wakazunguka, wakazunguka. Wao waliamini mara ya saba ukuta utadondoka, hawakukata tamaa. Pengine Naamani angekata tamaa mara ya kwanza, sidhani kama angepona. Pengine Naamani angekata tamaa mara ya pili, sidhani kama angepona. Aliamini mara ya saba ikifika. Leo tunasimama kwenye hii madhabahu. Leo ni Jumapili ya siku ya saba ya wiki. Ninatamka leo kama ni siku ya kustareheshwa kwako. Ninasema leo kama ni siku ya kustareheshwa kwako. Leo ikawa ni siku ya namba saba yako. Leo ikawa ni siku ya saba yako. Wacha leo Bwana atibue kisima chako. Wacha leo Bwana akuingize kwenye miujiza mikubwa. Ni nani anasema mimi napokea miujiza mikubwa? Ni nani anasema mimi napokea miujiza mikubwa? Ni nani anasema mimi? Inawezekana huko mara tano, bado kitambo kidogo unafika, bado kitambo kidogo. Nina mtu mmoja nilikuwa namwombea kule Arusha. Huyu bwana alikuwa na mgodi, alikuwa na mgodi kule Mererani, na alikaa na ule mgodi miaka mingi kidogo, kama miaka 10 hivi, na hakuwahi kufanikiwa kupata mawe. Alikuwa anapata tu changarawe changarawe tu, lakini alifika mahali akakata tamaa. Akafika mahali akauza ule mgodi. Akaja shirika moja akaniambia, baba, kuna mgodi nataka ninunue. Nikamwambia kwamba nenda kanunue. Jina la Bwana libarikiwe. Nipungie mkono kwa hewa kama uko mahali hapa. Yule bwana alikata tamaa kuona ndani ya miaka 10 yote hii hajapata kitu, ni bora niuze mgodi. Ni kweli akauza ule mgodi. Yule aliyenunua mgodi, yani leo amefanya makubaliano, amenunua mgodi. Kesho yake akapiga baruti huko chini, kuna vitu wanaita baruti. Alipopiga mawe yalitoka ya ukweli. Yaani mawe yaliporomoka, mawe kweli, almasi za ukweli. Haleluya. Yule bwana aliyeuza mgodi jana akapigiwa simu, mgodi umetema mbaya. Jamaa alianguka chini akazimia. Akasema miaka 10 nimekaa, alafu jana nimeuza na unaambiwa mgodi umetema, haijawahi kutokea. Jamaa alianguka chini akazimia. Anainuka anasema, unasemaje? Akazimia tena. Hivi ni kweli mnachoniambia? Akaenda tena. Haleluya. Haleluya. Kumbe ilikuwa bado kitambo kidogo aingie kwenye muujiza mikubwa. Ilikuwa bado kitambo kidogo aone mkono wa Bwana juu yake. Ninasikia Mungu akiniambia hata wewe bado kitambo kidogo unaingia kwenye kile unachokihitaji. Jambo la mwisho, mahali unapopata muujiza wako, hapo ndipo upeleke sadaka zako. Jambo la mwisho, mahali unapopata muujiza, hapo ndipo upeleke sadaka zako. Naamani alipopata muujiza kule kwa Elisha, akasema kuna Mungu mwingine yoyote isipokuwa Mungu wa Elisha. Ninachompenda Naamani, alisujudu pale akamwomba Mungu wa mahali pale. Kinachonifurahisha, alichukua udongo akamwambia Elisha, naomba mtumwa wako apewe walau bagala mbili nipeleke kwa mfalme wangu, ili tunapoenda kuabudu mimi ni mwabudu Mungu wa Israeli. Yaani yule jamaa alipewa udongo kule Israeli, akatoka nao akaenda nao kule kwa Usham. Usham saizi ni nchi ya Syria, akaenda nao kule. Ilipofika ile saa ya kuabudu, maana alikuwa anaenda na mfalme kwenda kuabudu, yeye alichokuwa anakifanya, alikuwa anachukua ule udongo wa Israeli, anaweka pale chini, anapiga magoti, anasema Mungu wa Israeli, Mungu wa ile madhabahu ya Elisha, Mungu wa kule kwa Israeli aabudiwe, aendelee kuinuliwa, aendelee kutenda mambo makubwa. Haleluya. Nilikutana na mtu mmoja, mama mmoja alikuwa anamwombea. Akiwa mama alikuwa amefungwa na amekaa, ni mama mtu mzima, ana miaka 50 na alikuwa hajawahi kupata mtoto. Baada ya kuomba Mungu akamsaidia. Imagine miaka 50, Mungu akamsaidia. Bwana asifiwe. Halo. Halo. Nimebakiza dakika 3. Halo. Nipungie mkono kwa hewa. Halo. Mungu akamsaidia, akapata mtoto. Alipata mtoto, alipiga simu. Anamwambia mtumishi wa Bwana, Jumapili ijayo naenda kutoa sadaka kule kanisani kwetu KKT. Kwa hiyo ninaomba unisindikize tukatoe sadaka. Mungu alikutumia umeniombea nimefanikiwa, lakini naomba nikatoa sadaka zangu kule. Hivyo ungejisikiaje? Jaribu tu kuchukua hilo jambo, yaani ulifunga kuomba, umepanda mlimani umeomba, alafu Mungu amemsaidia. Haina maana kwamba hatulipi, lakini ungejisikiaje? Yaani hapa ni mahali pa kuchota upako, alafu sadaka za shukrani upeleke kule, Mungu atakulaani na wala hutofanikiwa. Hiyo haina amina, kwa sababu kuna mtu nimemgonga. Yaani kuna watu hapa wanakuja anapigwa pawa, alafu sadaka kuna mahali pengine unapeleka. Shukrani mafungu ya 10 kuna mahali wapeleka. Shindwa mfululizo. Hapa hapa. Ukipata muujiza wako sadaka zako hapa hapa. Kila kitu hapa hapa. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Mwambie jirani yako hapa hapa. Hata kama hataki mwambie tena hapa hapa. Mwambie tena hapa hapa. Anaelewa eh? Anaelewa eh? Sikiliza jambo la mwisho kabisa. Jambo la mwisho. Kutoka sura ya 8. Kutoka sura ile ya 8 na mstari wake ule 28. Oh my God, nasikia upako wa miujiza mikubwa mahali hapa. Nasema nasikia upako wa miujiza mikubwa mahali hapa. Hata kama useme amina, miujiza mikubwa itakutokea. Miujiza mikubwa itakutokea. Jambo la mwisho. Kutoka 8:28 anasema, Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende, ila hamtaenda mbali sana. Hapa akasema, haya, niombeeni. Sikiliza. Wakati wa Israeli walipokuwa wakitaka kutoka kule Misri, kuna mtu alikuwa anaitwa Farao, alikuwa anawazuia. Mara nyingi tunaona Musa alikuwa anaenda, nipe ruhusa watu waondoke, alikuwa anawakataa, anawakataza. Lakini Musa hakuwahi kukata tamaa. Bwana asifiwe. Wewe unafikiri Musa alienda mara moja kwa Farao? Alienda mara nyingi. Nipe ruhusa. Farao anamdanganya, lakini bado Musa alikuwa na moyo, anaenda tena. Nipe ruhusa watu waende, anamdanganya, lakini Musa anaenda tena. Anaenda tena. Akaamini kuna siku itatokea, hao watu watatoka na hakuna atakayewazuia tena. Mwanangu, leo ukitoka hakuna atakayekuzuia tena. Yaani wewe ukitoka wala mashetani hayatakuzuia tena. Farao akamwambia, haya ruhusa nimewapa, ila hamtaenda mbali sana. Kwa nini? Alikuwa anajua mbele kuna bahari ya Shamu, akajua hao watu nikiwaachia wakifika pale mbele kwenye bahari ya Shamu watarudishwa, hawataweza kwenda popote pale. Lakini Musa jicho lake limeshaona mbali, alisema tukiondoa mguu wetu mahali hapa hatutarudi tena nyuma. Sisi ni watu wa mbele kwa mbele, milango itafunguka mbele kwa mbele, bahari itake sitake itafunguka mbele kwa mbele. Yaani liwalo na liwe, safari yangu nimeianza mimi na kanisa, kanisa na mimi, mimi na Kalvari, Kalvari na mimi. Akaamini lazima mambo yatatokea. Anamwambia hamtaenda mbali sana. Musa akamwambia sawa, wewe tupe ruhusa tuende. Kinachonifurahisha, wakati wale wanaanza safari wanaenda, Musa kuangalia mazingira, ila kumbuka kuna neno alishaambiwa nyuma, hamtaenda mbali sana. Kwenye haya maisha inawezekana kuna mtu alishakwambia hutaenda mbali nini sana. Ni kweli unaweza kuwa umeoa akatokea mtu akasema hiyo ndoa haitaenda mbali, na unakaa muda sio mrefu ile ndoa imesambaratika. Unajenga kanyumba fulani, anatokea mtu anasema aka kanyumba akitofika mbali. Manyumba mangapi tunaona magofu huko barabarani hayajafika mbali. Nini? Kuna mtu anazuia hizo vitu visifike mbali. Inawezekana tena kuna vitu vyako, kuna mtu alishasema havitoenda mbali sana, havitoenda mbali sana. Akasema hamtaenda mbali sana. Mungu amenituma kwako, wewe utaenda mbali sana. Nasema wewe utaenda mbali sana. Hata watu wasimame kwa staili gani, wewe utaenda mbali sana. Si mbali tu, utaenda mbali sana. Wewe na familia yako Ya watu ya uche, macho ya watu ya taharuki ya kwamba kile kimetokea kwako. Anza kuita miujiza mikubwa kwako, anza kuita miujiza mikubwa kwako, miujiza fedha ile kwako, miujiza majumba ile kwako, miujiza kampuni ile kwako, miujiza scholarship ile kwako. Ile miujiza mikubwa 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 ndio hiyo.